Na ukombozi ni nini? Ni msamaha wa dhambi. Kwa hiyo umepata msamaha wa dhambi wa muda gani? Unajua maana ya milele? Eh? Eh? Maana yake nini? Unamaanisha nini? Kwa hiyo kusema haina mwisho maana yake unasema ina mwanzo. Kwa hiyo kama umepata msamaha wa dhambi wa milele unajua maana yake nini? Eh? Eh? Wala hata muelewi. Maana yake ni kwamba mbele ya Mungu hujawahi kufanya dhambi wewe. Haina mwanzo, haina mwisho, haina msamaha wa dhambi wa milele. Hujawahi, yani mbele ya macho ya Mungu hujawahi wewe kufanya dhambi hata siku moja. Yani hujawahi wala huwezi wala hutakaa ufanye dhambi. Ni oh, hivi hivi naelewa maana yake? Msamaha wa dhambi wa milele, milele haina mwanzo, haina mwisho. Kwa kama haina mwanzo, haina mwisho, maana yake mbele ya macho ya Mungu inapokuja kwenye swala la dhambi, kwa sababu umeingizwa ndani ya Kristo na umepata ukombozi, msamaha wa dhambi wa milele, hujawahi kufanya dhambi hata siku moja mbele ya Mungu. Haya, nimekuja mbele zako kwa spidi ya ajabu, nilifanya dhambi jana. Ipi? Alivyokuingiza ndani ya Kristo. Oh. Ndio maana anasema unajua vitu vingine. Ndio maana saa nyingine vitu vingine kwenye Biblia unasoma ukiwa mwenyewe. Huwezi kusoma mbele ya watu. Huwezi ukasoma hii injili alafu si ndombolo ndombolo kidogo. Yaani unajua lazima unesenese kidogo. Yaani unajua mimi sio mpenzi wa muziki lakini nikitaka nacheza. Unasema mchezaji haikuhusu, namchezea bosi wangu. Piga moonwalk, anatembea juu kama Michael Jackson. Wa wa wa. Ashukuriwe Mungu aliye nini? Baba Bwana aliyetubariki kwa baraka zote za nini? Za rohoni ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika kuungana na yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, tuwe nini? Wenye, tuwe nini? Watakatifu wasiokuwa na hatia mbele. Akasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yaani wewe ulichaguliwa kabla. Kwa sababu gani? Uko ndani ya Kristo, na ndani ya Kristo hujawahi kufanya dhambi hata siku moja. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu milele yote. Sema hujui tu. Mbingu inajua, Mungu anajua, Ibilisi anajua, malaika wanajua, mapepo wanajua, wale wachawi majirani zako wanajua, kila mtu anajua. Asiyejua ni wewe tu na mchungaji wako. Kila mtu anajua. Kwa hiyo unavokula na kunywa, huu ni uthibitisho kwamba unajua nini? Kupitia mwili na damu ya Yesu Kristo nimepata ukombozi wa milele, msamaha wa dhambi wa milele. Kama ni milele, maana yake ni kwamba hakuna mahali popote penye rekodi ya mimi kufanya dhambi, hakuna. Unless uko nje ya Kristo. Lakini kama uko ndani ya Kristo, unajua vitu vingine ndio unasoma, saa nyingine ukiwa ndani unamwambia Ibilisi njoo. Alafu unaanza kucheza mduara yani. Ametenda maajabu. Ametenda. Unaambia Ibilisi usiondoke, kaa nyuma. Ametenda maajabu. Na anafuata nyuma. Kumuumiza tu. Anasema wewe umepata msamaha wa dhambi wa milele, wa milele. Maana kama ni milele, maana yake haina mwanzo, haina mwisho. Kwa hiyo ina maana kwenye macho ya sheria ya Mungu haujawahi kufanya dhambi hata siku moja.
Hallelujah.
What a wonderful God we serve. Na yote tu alijua wewe akikuachia wewe utakinukisha. Karibu niseme utatia kinani kinani. Ngoja tutumie tu lugha ya kitakatifu, kinyesi. Na ndio tutumie kinani, ingekaa vizuri zaidi. Come on. Kwa hiyo unavokula na kunywa, una celebrate, unafurahia. Ndio maana sitaki kuelewa watu wanashiriki mwili na damu ya Yesu wanaanza kuimba kwa huzuni. Ha? Wengine wanaanza kuimba.
Damu ya Yesu inanena, inanena, inanena. Kuna huzuni ya nini badala ya kucelebrate, my friend, kwamba wewe mbele ya Mungu muumba wa mbingu na nchi, mbele ya creation hakuna doa, hakuna dhambi, hakuna hatia, hakuna mawaa. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, wewe ni super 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 super. Na inabidi tubadilishe nyimbo. Kwa mfano wanaposema damu ya Yesu ina nguvu, sio sahihi kibiblia. Damu ya Yesu haina nguvu, damu ya Yesu ina mamlaka. Mwenye nguvu ni Roho Mtakatifu. Hiyo siku nyingine. Kwa hiyo nataka ule na kunywa kwamba unafurahia ukombozi wa milele. Kwa hiyo ina maana kama mbele ya macho ya Mungu hujawahi kufanya dhambi, utakao ufanye dhambi kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, guess what? Ibilisi hawezi akawa na lolote kwako, kwa sababu alimkamata Adamu na Eva kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo kama wewe kitu kimeondolewa milele, past, present and future, maana jamaa hana lolote kwako. Kwa hiyo unapokula na kunywa unamtangazia, unamwambia Ibilisi huna lolote kwangu, na kwa maana huna uhalali wowote kwenye maisha yangu, kwenye eneo lolote la maisha yangu. Ni sawa? Unaweza ukafanya hivyo. Tumia kinywa chako, ongea naye. Ongea na baba yako kwanza, umshukuru, alafu mwambie na jamaa.